Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Baadhi ya wabunge hao akiwemo Anne Kilango Malecela amesisitiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuchukua hatua ya kujenga miundombinu inayowezesha wananchi kuishi bila usumbufu wa maji ya mvua yanayotuama katika makazi yao.
Dar es Salaam yalikuwa ndiyo makao makuu ya nchi yetu tangu tumeitwa nchi. Awamu ya tano ndiyo imekwenda kufanya kimatendo kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tunashukuru sana. Lakini Dar es Salaam ina tatizo kubwa mvua zinaponyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali inisikilize, si tumi, inisikilize. Rais Samia Suluhu Hassan aandike historia, aandike historia ya kuitoa Dar es Salaam kwenye matatizo ya maji wakati wa mvua. Sisi tuna mainjinia wengi sana. Ukienda TANROADS yenyewe ina mainjinia 306 walioko kwenye ajira za kudumu. TANROADS hiyo ina mainjinia 238 walioko kwenye ajira za mikataba. Hivi wanashindwaje hawa mainjinia kukaa chini wakatumia elimu yao wakaondoa lile tatizo lililoko mkoa wa Dar es Salaam?
Ili serikali itimize malengo yake, lazima kama serikali ibuni vitu vya kuweza kupata kodi nyingi ili kupunguza kodi kwa wafanyabiashara wetu. Huu ni wajibu wa serikali na sio mtu mwingine yoyote kuhakikisha kodi inapatikana, lakini walipa kodi hawaumii.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi ameipongeza serikali kwa kulipatia jimbo lake fedha kiasi cha shilingi bilioni 4.7 kwa ajili ya ujenzi wa madaraja.
Kwa upande wa TANROADS, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi bilioni 4 milioni 714 kwa ajili ya kumalizia madaraja ya Kobe, kwa Ilonga na Mazinyungu. Na madaraja haya yatakapokamilika sasa, barabara ya Dumila Ludewa Kilosa itakuwa imekamilika.
Tanzania tunachelewa kwenda kwenye maendeleo kwa sababu ya degree. Mimi twende taratibu. Degree, risk assessment ni mchakato. Haya mambo yatatuchelewesha. Upembuzi yakinifu jamani. Nataka tulikuwa humu bungeni bunge lililopita. Mimi nilikuwa mbunge wa kwanza kwenye wabunge tulioenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Risk assessment humu sijui nini yalituchelewesha haya mambo. Na kuna wengine wanapinga humu ndani. Walikuwa mawaziri kwenye hizo mazingira, tutakata miti, kuna vyura. Mheshimiwa, hivi unajengaje reli ya kisasa ya matrilioni kwenda Kongo, kwenda Mwanza, halafu una bandari inayotoa mabehewa 120 kwa siku?
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 31 kimeendelea leo bungeni jijini Dodoma. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.